Haya. Sasa basi, hapo tunakuwa tumepata mfumo imara ambao ulikuwa haupo tena, unamilikiwa na nani? Na watakatifu. Uzalishaji imara unaomilikiwa na kina nani? Na watakatifu. Soko la hakika nalomilikiwa na watakatifu na mfumo. Haya, mitaji naweza mkaanza na milioni 5 mpaka 200. Hiyo ndio kampuni ndogo. Milioni 5 mpaka 200, hiyo ndio kampuni ndogo. Eh? Kampuni ya kati milioni 200 mpaka bilioni 2. Humu humu, sio nje, humu humu. Alafu mtaji mkubwa bilioni 2 mpaka bilioni 100. Humu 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 humu. Mnaanza kufikiria hata kununua ndege ya kwenu wenyewe. Na mitaji mikubwa sana ni zaidi ya bilioni 100. Hebu leta hiyo slide ya makadirio ya mitaji inayoweza kupatikana. Imeshafika hapo? Okay. Nadhani hiyo utakwenda usome mwenyewe, lakini nimeshakupa brief kwamba kampuni ndogo milioni 5 mpaka 200, kampuni ya kati milioni 200 mpaka bilioni 2, kampuni kubwa bilioni 2 mpaka bilioni 100, kampuni kubwa sana zaidi ya bilioni 100. Na faida kwa mwaka ile kampuni ndogo ni kuanzia milioni 12 mpaka 400, faida tu. Faida ya kampuni ya kati kuanzia milioni 300 mpaka bilioni 10, faida tu hiyo. Hebu naonaje hapo? Eh? Ni ile wanaita supersonic speed ya utajiri, eh? Yaani ile kampuni kubwa sana mnapata faida mpaka ya bilioni 500. Kumbuka sasa hivi jamaa anaitwa hasara, nafsi yake haipo. Unasemaje? Okay, sasa mengine utakwenda usome mwenyewe kwa sababu nimeshakupa brief yake. Sawa eh? Nimezungumza kilimo, lakini kuna swala la kuchimba madini pia, sawa? Kuna swala la usafirishaji wa maji barabarani, treni, sawa eh? Unasemaje hapo? Tumemiliki uchumi, hatujamiliki hapo? Aka sasa kuna ambaye hajaelewa? Hmm? Umeelewa? Ila ninachojua watakatifu huwa wana siri sana, si unajua? Hapo umekaa kimya. Eti watakatifu huwa wanatunza siri za ufalme wa Mungu? Huwa hawatunzi. Eti niulize hapo, watakatifu huwa wanatunza siri za ufalme wa Mungu? Kuanzia leo kwa sauti ya unyonge. Huku je? Haya. Sasa basi, mambo mengine itabidi ukayasome mwenyewe. Eh? Maana utapewa. Umeamini wewe ni tajiri kabisa? Haya. Nini mnataka kurudi tena mfundishwe? Eh? Nini? Hilo lilikuwa somo la pili na malizia la tatu. Je, mmeona umuhimu wa benki? Bado mtaipiga pawa kuifuta? Msifute bwana. Haifutiki, hiyo ni ya baba hiyo.
Shika neno, nyosha mkono mbele. Sema: Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa ajili ya somo hili la uzalishaji. Nimekubali ya kwamba mimi ndiye nayebeba ule mlima wa uzalishaji, na kuanzia sasa hivi tazalisha kwa faida ya ufalme wa Mungu kwa damu yako. Ila kwa nguvu hiyo. Somo la kwanza sana, jinsi ya kulea watoto kwenye ufalme wa Mungu, kwenye kizazi cha Mungu. Hebu naomba karedio kadogo kale. Karedio hapa nimeomba. Huyu jamaa yangu nilitaka nani, sasa naona amesinzia. Mpe hapa tembee. Mpe. Shika hiyo. Njoo basi hapa. Mpe hapo redio. Acha hapa. Acha peke yake. Basi. Kwa hiyo akiwa analia hivi unambembeleza kwa nyimbo. Ndio nilichotaka kuonyesha. Umeelewa? Umeelewa? Ndio point niliyotaka muone. Tena alivyolia imekaa vizuri. Akilia unafanyaje? Unambembeleza kwa nyimbo. Lakini tulikuwa tunafanyaje zamani? Kwa midoli na zile game, si ndio? Eh? Si kweli? Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hicho ni 20,000 tu, sio 10,000. Eh? Na hiyo 20,000 unaweka nyimbo, unaweka mahubiri, unaweka na shukrani, halafu akisinzia unaweka hapo inapiga. Sawa eh? Halafu akiamka kama unapika ugali, yameikamata. Anasikiliza tu, anaanza kujifunza kuongea akiwa anaimba hizo nyimbo. Sawa? Mkachome moto midoli yote ya Simba. Jamani, hilo ni gumu hilo. Yeah. Naomba sana sana. Hiyo sihitaji kuongea sana. Kwa sababu tulikuwa tunafuatisha namna ya dunia hii. Unakuta ni mtakatifu kwenye TV yake ni vikatuni tu. Ana CD nyingi za nini? Za katuni. Sasa mkanunua hivyo viredio. Wachina leo wamepata soko la wao. Yeah. Umenielewa? Yaani somo ni zuri ila kifupi ndio limeishia hapo leo. Si baba tumshukuru Mungu. Midoli yote moto leo. Ila usichome moto kabla hujamnunulia hicho kiredio na flash, akasikia hizo nyimbo. Maana atalia mno alafu itakuwa sio nzuri. Umeelewa jamani? Mungu awabariki sana kama umenielewa. Naomba kila mmoja mwambie Mungu asante. Baba, tunakubariki, tunakuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa. Barikiwe ni Bwana, asante. Kwa ajili ya uwepo wako na rehema zako unastahili kuabudiwa. Sijasikia furaha yako.
Shika neno. Unasikiaje huko ndani? Umegundua wewe ni tajiri eh? Basi naomba wimbo wa kumwabudu Mungu tupokee fundisho hili. Penda uzuri wako unatisha, nimeona hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante Mungu wa rehema kwa ajili ya mambo makubwa haya uliyoyaachilia. Baba, nakutukuza na kushangilia, maana umeonekana kwetu leo kwa damu yako imekuwa. Naomba uketi kidogo. Nilichokuwa nimewaitia ni hicho, ila kama hamna haraka ningefurahi kweli kama mngehudhuria ibada ya kesho. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Tangu uumbaji, kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta ni utawala wa nini? Wa amani. Asiwepo anayepiga ngumi mwingine, asiwepo anayemrua kinyungutu mwingine, asiwepo anayenuka kupigana na mwingine. Sasa tumefika hapo, na ambaye alikusudiwa kusimamisha jambo hilo ni kanisa. Sasa labda mnaokwenda na ndege, lakini mnaokwenda na mabasi saizi nadhani mwepo tu kesho. Mnasema huku hamjasema makuhani vipi? Makuhani wa jiji la Siloamu mnakuwepo? Kwa sababu tunasimamisha nini? Utawala wa amani. Ni jambo kubwa na limeshasimama anyway. Kwa hiyo vizuri muwepo mshuhudie. Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa ajili ya ibada ya kesho, kama ulivyoniwezesha kuhudhuria katika ibada ya leo. Tayari ibada ya kesho imeanza, imeendelea na imekamilika kwa damu yako. Imekuwa. Mungu awabariki, awainue. Sasa tunasimamisha ibada hii kwa damu. Sema Mungu Baba, tunasimamisha ibada hii ya akili kwa makanisa, akili yako kwa damu yako. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ibada hii haitatanguliwa na yeyote. Imesimama kila mahali, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand na Afrika na visiwa vyote, kwenye jua na mwezi, nyota, bahari, mito na maziwa, hata kwenye sayari zote na mbingu zote. Tayari ibada hii imesimama. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila neno lilotamkwa hata moja halitadondoka bila kutokea. Kwa damu yako imesimama, imekuwa.